Nikataa mimi kazini kwa ajili ya huyo mpumbavu. Tena wewe. Oa! Oa. Nipe sana, nipe sana.
Oya, nitakuja kufanya mafia, nitakuja kufanya kitu kibaya.
Kibonga.
Ah, mwanangu chula, hapo usumbua la nini msamba wewe?
Nimekwambia Kibonga, Kibonga achana naye. Nimekwambia sikupendi, si unaelewa? Nimekwambia sikupendi.
Oya, babu kama upendi upendi babu.
Nimekwambia sikupendi na sikutaki. Ondoka babu.
Kivipi uzalimishe mapenzi wewe? Oya, wewe nenda chochote fanya.
Babu kwenda huko.
Chochote fanya mdogo wangu.
Barida mwanangu.
Sitaki kwenda, sitaki kukuona.
Barida tu.
Ondoka.
Kila marefu na mapana, kila chenye mwanzo hakikosagi mwisho. Mwili umechoka unasema pana, roho inahitaji pumziko. Mi nawe kila siku kugombana, ndani avishi vituko, au ndo tumeshachokana, unahitaji pumziko. Oh, nazonaga tu zako dalili kitandani, au taki tulale wawili, kila siku mzungu wa pili, jua mwenzako ndachoka tena penzi hujanipa zaidi ya miezi 2, kila siku siku nasema subiri, wapi mwenzako nitajisitiri, jua nitachoropoka.
Nisaidie huyo mkuu.
Sawa, mimi nitakusaidia.
Sawa, nashukuru mkuu.
Ila nawe unipe yule wa kwako yule.
Bila shida mkuu, ile mimi nakusaidia bila shida nakupa.
Sawa.
Kwa sababu mimi na uhaba wa maji kule mkuu.
Basi huyu kwa maji ndo mwenyewe hasa.
Haina shida, mimi nitakuletea hiyo.
Sawa.
Mimi nitakuletea mkuu, wala usijali. Ila mimi naomba unisaidie huyo.
Lula! Lula! We Lula! Ila sharti lake unaenda kumuweka chooni.
Sawa sawa. Bila shida mkuu.
Akae chooni.
Sawa, hata mimi kwangu pia anakaa chooni.
Ah.
Hata kwangu pia anakaa chooni. Na bingwa wa magogo, maana tunamjua mzee mambo ya kuni. Wala usijali.
Sawa sawa. Hiyo mimi na wewe tena.
Bila shida.
Wewe mwanachama mwenzangu.
Hakuna tabu mkuu.
Ndio umeingia kwenye himaya yangu. Wewe unajifanya mdomo mdomo, sasa umeingia ndio unachokitaka hiki.
Sawa.
Huyu hapa.
Haina shida. Mkuu. Haina tabu.
Haya, mchukue nenda naye.
Wewe twende.
Ila usije kusahau kuniletea yule.
Bila shida nakuletea mkuu.
Haya.
Basi najua tena mimi maji sina magogo una twende.
Haya, usisahau masharti, chooni anakaa huyo.
Bila shida. Sawa sawa, mimi wangu anakaa chooni.
Haya.
Usipoteze. Twende.
Leo muda nusu bwana. Ah, shukrani. Kusababisha mambo. Haya.
Mama, mama.
Wewe mzee Nini? Nini?
Kuna kiumbe cha ajabu.
Kitu gani?
Kiumbe cha ajabu.
Tulia, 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 tulia. Kiumbe cha ajabu kitokea. Wewe tulia, tulia, tulia.
Kiumbe cha ajabu wadogo.
Kitu gani? Tulia, hebu ngoja. Subiri, subiri, subiri. Nisubiri hapa hapa, nisubiri, nisubiri.
Kiumbe cha
Hakuna kiumbe cha ajabu, njoo ukoge bwana.
Ah, mimi siogi, mimi siogi.
Njoo ukoge bwana msikitini bwana. Mimi nilikwambiaje? Wewe si nilikwambia mimi ukae chini utulie alafu unatisha tisha wanangu. Eh? Kwa nini unakaa maeneo ya kuoga wanangu hapa? Eh? Nilikwambia kaa chini hapa. Kaa chini. Pumbavu. Wewe unakaa bafuni unakoga hapa. Wewe kazi yako mimi kuniletea maji tu. Si lingine ulilofanya hapa. Kazi yako ni kuletea maji. Sasa sikiliza. Umechelewesha kwenda msikitini, nataka nende nikaswali leo Ijumaa. Sasa ole wako jioni nikirudi, yani ikifika kiza nitakukomesha, nitakubadilisha kazi ngumu kweli kweli. Pumbavu. Kaa hapo hapo. Shenzi.
Mbona hivi? Vipi hapo? Piga tano basi. Nini sasa? Tulia basi, oa atakwenda wapi? Oa, achia basi. Nini sasa? Oa, jichenke. Oa, jichenke basi. Oa, jichenke.
Mbona Ema?
Mdogo kimewaka.
Mdogo wangu mimi namjua mimi kimewaka.
Kashakuwa chizi.
Mdogo wangu huyu kaa chizi.
Mdogo wako huyu huyu.
He, mdogo wangu huyu.
Huyu huyu.
Hebu tuache tukamwone.
Mama, mama.
Vipi? Mbona umeshtuka?
Rushaina. Umejuaje kama nipo hapa?
Najua popote ulipo mimi lazima nikugundue wapi ulipo.
Kiukweli na mawazo sana. Na mawazo nilokuwa nayo juu ya hichi kijiji. Yaani hichi kijiji mimi sikielewi kabisa. Yaani kuna mambo ya ajabu sana kwenye hichi kijiji. Yaani kina mambo ya mauzauza, kina mambo ya kichawi kichawi, sijui yaani miujiza miujiza. Yaani kina mambo ya ovyo. Kiukweli natamani sana kujua lakini nashindwa kwamba hiki kijiji kwa nini kipo hivi. Ni tofauti na zamani nilipokuwa nimeweza kuondoka kwenye hichi kijiji.
Kwani unaogopa?
Yeah, kwa nini siogope?
Ah, basi usijali. Mimi nitakufahamisha vyote hivyo unavyotaka kuvijua utavijua.
Wewe utanisaidia kujua hivi vitu vyote ambavyo vinaendelea hapa. Inamaanisha kwamba wewe unavijua hivi vitu ambavyo vinaendelea hapa kwenye hichi kijiji?
Lakini mimi nikuja tu hapa unisindikize tu pale chini mara moja.
Mbona sikuelewi? Umeniambia kwamba utanisaidia kujua mambo ya kwenye hichi kijiji yanayoendelea. Sasa hivi tena unaniambia kwamba nikusindikize. Yaani
bwana twende.
Niambie hapo bro, kwa sababu nikishafunga milango yangu mimi ndo najichimbia zangu mbele hapo.
Ndugu yangu nimekuja. Sawa. Mpwa wetu Mashaka kaachizi.
Umesemaje?
Mashaka chizi.
Unajua mwacha masiara. Mimi sitaki joking kama hizo hapo.
Hapana, sikuletee joking. Mashaka kaweuka kawa chizi.
Kwa hiyo kama Mashaka kawa chizi bro, na wewe uko hapa kijijini una relax, una fly tu, kuna Mashaka anaishi maisha kama yale pale, si ndio?
Sio na relax.
Inakuwa kwa vipi yani Mashaka anakupa chizi yani hapo, eh?
Na aliyomfanyia kitendo hicho anafahamika.
Umeona sasa? Kwa hiyo yani hapo bro, yani una relax hapa kijijini, unafanya mambo yako, anasonga nini, mdogo anahangaika kama chizi, na yani una relax unachekelea tu shega yani.
Hapana, sio kama anachekelea.
Na lazima uchekelee kwa sababu mtu aliyefanya hivyo unamjua, si ungemfuata. Ungemfuata.
Aliyofanya lile swala ni yule mtoto Kiboga yule.
Umeona sasa? Mtoto mdogo dogo yule su Kiboga kati hapo.
Yeah.
Udogo white. Sasa dogo si mopo ya. Huyu dogo anakushinda wewe bro.
Hilo swala subiria mdogo wangu, ili swala najua kabisa ukienda kule unaleta vurugu, umeshantia hasara mara ngapi? Eh?
Lazima nikutie hasara, mimi sipendi dharau.
Ndio maana nakwambia tulia kwanza taratibu, ili swala nitajua nitalimalizaje.
Wakileta dharau mimi nawakanda. Unamalizaje hapo vipi? Hapa nisikilize bana, kamkubwa nikuelekeza yani kitu ambacho kimeenda hivi kimenyoka lula. Hiyo swala ishafika kwangu mimi, ndo mahakama, mimi ndo jaji, mimi ndo hakimu, kila kitu nimemaliza hilo swala. Ndio mwenye tubu sije kukuchepa, tulia.
Sasa nilopanga
Tulia basi kwanza, wewe bro, ikibagia chako tu mimi ndo hajaniondoka nacho unajua. Kwa sababu gani ndio umerelax mdogo kapewa chizi anazunguka mitaani huko hivyo mimi. Wewe chukulia poa.
unataka unikate hata mimi.
Hata mimi tu nakukanda vile vile baridi. Kaa kushoto muziki na channel yako imeisha hiyo.
Wadadi.
Oa wewe, kaa kimya.
Wadadi. Wadadi. Wadadi.
Kaa usinipate bro.
Wadadi.
Wewe wadadi. Wewe bro usinipate usitako kwenda usinipate. Achia huyu.
Wadadi.
Wewe nakwambia wewe.
Amefanyi kitu chochote nie. Yaani kijiji mimi nakijua mimi.
Mashaka. Vipi ndugu yangu? Umebadilika lini jamangu? Mashaka vipi? Mashaka.
Mwanangu wewe baridi. Mimi baridi tu mwanatu. Watu wamekufanya hivyo wamenilogea mjomba wangu kwa kichaa, si ndio? Wa kijiji machukulia poa, wanatu machukulia poa, machukulia poa majatia tu watu. Oh, kama nyie wachawi ndio sisi vigagula. Oh, white, si vigagula wenzako. Kama wewe mchawi mimi kigagula wenzako niko poa hapo baridi hizo ndio yake mimi ndo napenda kumba babako wewe. Oh, masaa 24 bwana white bwana, mimi mjomba wangu naomba mzima, sitaki matatizo na wewe bwana. Sitaki matatizo na wewe bwana white, mimi nakuelekeza. Nadhani unajua unanisikia fresh kwa babako wewe mwanangu. Kokote tutakutana mimi na wewe mwanangu. Mimi nakukatakata mwanangu. Mimi nakwambia ukweli. Mimi sija kuingilika hivyo kwenye familia yangu mwanangu. Niatazao mimi hasa familia yangu. Sitaki zao na nyie jamani. Na akawa sitaki zao na nyie. Mtaja nimkatekate mtu jamani kijiji na mimi mtu ajabu ya stendi jamani. Mimi sipendi bwana. Sasa hivyo baridi. Baridi mwanangu, baridi mimi nimependa. Yaani uko ndani walisikia nisikilize angalia mimi hapo kwa njia zangu. Baridi. Mimi nakutana naye baadaye. Utakutana mjanja. Utakutana mjanja wa mwanangu, mimi sijakuingilia hivyo kwenye familia yangu. Kiuno chako wewe kupa babako. Kama mwanangu nakwambia kabisa wa mwanatu. Wewe, tamba kwako mwanangu kwa sasa usitambe mwanangu, tunakata miguu hiyo. Na kunywa supu.